Mheshimiwa Spika, nilisimama hapa kuomba kuongezewa fedha kwenye 10%. Mheshimiwa Mwigulu, kaka yangu Kalumbu, Mheshimiwa Mwigulu, ulikuwepo nikichangia hapa kwamba ninaomba sana ile 10% mlioiweka kwa ajili ya kusaidia 4% wanawake, 4% vijana, 2% walemavu. Niliomba sana kwa dhati ya moyo wangu kwamba wanawake wana majukumu mazito sana. Wana majukumu mazito kwa maana ipi? Hata wewe naamini ni shahidi. Mtoto akizaliwa wa kike, cha kwanza unamuita mama. Mama umekuja, unamfurahia, unamuita mama, tayari ameshajiunganisha kwenye majukumu. Mheshimiwa Mwigulu, sorry, Mheshimiwa Mwenyekiti, nilitegemea hapa ombi langu la kuomba tuongezewe asilimia zingine, badala ya 10% waweke 15%, ambapo 9% iende kwa wanawake kulingana na majukumu yao. Na kwenye asilimia hizo ni kwa sababu wanawake hao ndio hao hao wajasiriamali, ndio hao hao machinga, ndio hao hao ambao wanatunza familia. Mheshimiwa Mwigulu, Mheshimiwa Mwenyekiti, ninakuomba sana sana, Mheshimiwa Waziri anapokuja hapa kuwasilisha alichukulia uzito sana swala la wanawake. Wanawake wana majukumu mazito, hasa vijana hapa ambapo wanakuwa wanapata hiyo mikopo. Akipata tatizo, wa kwanza kuhangaika ni mwanamke ambaye ni mama yake, aidha dada yake, lakini hata mwambia kwamba naomba fedha ya kukuguza hospitali, hata mwambia hivyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba sana Mheshimiwa Waziri, unavyokuja hapa, kilio cha wabunge wote umekisikia kuhusu kuto kuondoa 5% kwenye 10%. Naomba iongezeke, badala ya 10% iongezeke hiyo 15%. 9 kwa wanawake, 3 kwa vijana, 3 kwa walemavu, kulingana na majukumu walionayo wanawake. Hata mabinti hawa niliomba kwamba hawa mpaka sasa hivi kwa sababu ni wanawake wameshaunganishwa huko, wanakopa fedha kupitia mfuko huo wa wanawake. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitashukuru sana endapo hapa Mheshimiwa Waziri atalisemea hili kwamba amebadilisha msemo wake ule wa kuondoa hata 5%, bali ataongeza 5% nyingine ili 9% iende kwa wanawake. Mheshimiwa Mwenyekiti, wanawake wa Tanzania, hasa wanawake wa mkoa wa Mbeya, Kyela, Rungwe, Mbarali, Chunya, Mbeya mjini na Mbeya vijijini, wanawake wajane wa taifa hili wanasumbuliwa sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba sana kwenye hili serikali iwaone wanawake wanapokuja. Nilitamani kama ingewezekana wanapokuja kuwasilisha hapa ile sheria ya kusema mama anapofiwa na mume anasumbuliwa sana. Nilisema hapa juzi, imenipasa nirudie kwa sababu baada ya mchango ule nilivyotoka nje hapa, kumbe kulikuwa na wageni wengi sana wanawake, na kati ya wale wengi sana walikuwa ni wajane. Mheshimiwa Mwenyekiti, walijitokeza wanawake kuja kunisalimia na kunishukuru sana jinsi nilivyowasemea wanawake wajane wa Tanzania hivi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mama mmoja nilipata uchungu sana. Kati ya wale wanawake waliokuja kunishukuru, wanawake wanne walikuwa na kesi mahakamani za kudhulumiwa mali zao. Mmoja anaeleza, Mheshimiwa, naomba samani namba yako ya simu. Mimi mume wangu nimeishi naye miaka 16, lakini amefariki. Baada ya kufariki, kesi ninayo mahakamani. Baada ya kufariki, anakuja baba yake mdogo anasema, mimi hii nyumba lazima iwe mali yangu niimiliki, kwa sababu mume wako mimi ndio nilimtafutia kazi. Ni uonezi wa hali ya juu sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa naomba serikali ilichukulia uzito kilio cha wanawake Tanzania nzima, hasa mkoa wa Mbeya. Wanawake wengi sana, hata kabla ya nafasi hii mimi kuwa mbunge, walikuwa wakija kulia getini kwangu wakiniomba msaada, nilikuwa nikiwasaidia.
Wapate haki zao waweze kusaidia watoto wao na familia zao. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitashukuru sana kama nimeeleweka juu ya hili.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.